This is the book of Exodus 21 and 16 say, and he that steals a man and sells him, or if he be found in his hand, he shall surely be put to death. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia mtu yoyote anayemuiba mtu. Unaona? Mtu yoyote anayemuiba mtu. Kutoka 21:16. Kutoka 21:16. Kutoka 21:16. Biblia inakwambiaje? Ngoja nisome. Kutoka 21:16. Anakwambia yeye amuibaye mtu na kumuuza. Unaona? Ndio maana wazungu walipokuja baadaye wakaisoma Biblia wakasema, inatakiwa tuje na mbinu hapo. Wanakuambia kwamba agano la kale limepitwa, limefutwa mbali na sheria hazipo. Wakati wao ukienda kwenye nchi yao huko kuna sheria mpaka ya kukaa. Unapotoka tu nje unakuja kukaa kama hapa kuna sheria. Hauwezi tu kuwa unaishiishi hivi kama nyani, hakuna sheria yoyote. Unaona? Hauwezi kuwa unaishiishi hivi kama nyani, hakuna sheria yoyote. Anakwambia yeye amwibaye mtu na kumuuza au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa. Unaona? Kwa hiyo atakapokuja Yesu atawakuta Wamarekani bado wana yale mateka ambao ni wana wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo tunarudi kwenye kitabu cha Nahumu tena. Tunarudi kwenye kitabu cha Nahumu kama Nahumu. Unaona? Tunarudi kwenye kitabu cha Nahumu. Nahumu 3. Anakwambia kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule binti wa mambo auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Turudi moja hapa ndio nilikuwa nataka. Nakwambia ole wake mji wa damu umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka hayaondoki. Unaona? Kwa hiyo ndio maana ikawekwa ile sheria kule kwenye Kutoka 10 na Kutoka 21:16, unaambiwa ukimuiba mtu akakutwa mikononi mwako, hukumu yake ni kifo. Ndio maana kwenye Biblia mtu pekee ambaye hana msamaha, taifa pekee ambalo halina msamaha ni watoto wa Esau. Hiyo inanileta kwenye kitabu kinaitwa kitabu cha hichi ni kitabu cha anaitwa nani huyu? Kitabu cha Obadia. Kitabu cha Obadia. Anakwambia maono yake Obadia, ndivyo asemavyo Bwana Mungu juu ya Edom. Tumepata habari kwa Bwana na mjumbe ametumwa kati ya mataifa akisema, haya inukeni nyinyi na tuinuke tupigane naye. Tazama, nimekufanya mdogo kati ya mataifa, akiongelea Amaleki. Umedharauliwa sana, kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Kwa sababu hapa duniani ni nani ana kiburi? Wewe. Kwa mfano wewe ukiangalia angalia katika pita pita zako, ni nani hapa duniani ana kiburi? Unaona? Mzungu. Hakuna watu wenye kiburi kama wazungu hapa duniani. Ndio maana ukianza kuongea na wazungu tu anakudharau, anakuita nyani, hicho chote ni kiburi. Unaona? Mzungu anaenda kuweka bendera kwenye mwezi huko, hicho ni kiburi. Ni sawa na kumwambia Mungu, we Mungu ni nini wewe? Anaenda kuweka bendera yake huko sasa hivi anataka kwenda kwenye sayari inaitwa Mihiri, au tunasema kwa Kiingereza tunaita Mars. Unaona? Anajenga magorofa marefu na tutaona hapa. Anakwambia kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe ukae katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, magorofa. Ukienda kule Dubai, yale majengo ya Dubai kwanza yamejengwa na wazungu, yale sio Waarabu. Waarabu hawana hiyo teknolojia. Kwa hiyo mzungu akikaa kule gorofani juu, gorofa hata lina kilomita 1000, anajiona yeye yani kwamba hapa Mungu ni nani kwanza, yani yeye kwamba Mungu ni nani yani kwangu. Unaona? Kwa hiyo ndio hiyo inaongelea hivyo. Anakwambia asemaye moyoni ni nani atakayenishusha mimi? Biblia sasa inakwambia ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kiota chako kimewekwa kati ya nyota. Biblia inakwambia ujapopanda juu kama tai. Ndio maana ukienda kuangalia bendera karibuni zote za mataifa ya Ulaya zina tai. Tukianza na bendera ya taifa la Marekani, unaweza ukagoogle hapa. Ukianza bendera ya jeshi la taifa la Urusi, jeshi la taifa la wapi, wote wale wana tai. Kwa sababu hii ndio inamtambulisha Esau. Hapa tuko tunaongelea Esau, nimefanya part 1, hii ni part 2. Unaona? Esau au watoto wa Edom ambao Biblia inakwambia ndio waovu, ambao kwa leo unawaita wazungu. Inakwambia ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kiota chako kimeweka kati ya nyota. Hiki kiota anachoongelea hapa ni nini?
Satellite. Ametuma teknolojia zake huko za satellite zinakaa miongoni mwa nyota. Au kuna ile Marekani wameanzisha sasa hivi inaitwa Space Force, kwamba huko angani kuna nini, kituo cha jeshi la Marekani, kuna wanajeshi huko angani. Kwa hiyo ameweka makazi yake huko miongoni mwa nyota. Kwa hiyo kuna military base huko kwenye anga. Biblia inakwambia hicho ni kiburi. Na lengo lao wanasubiria kwamba hivi viumbe vinavyotoka sayari nyingine vikija waweze kupambana navyo. Kwamba yani wao wanasubiria malaika watakapokuwa wanakuja waweze kupambana naye. Hapo ndo tunakuja sasa kwenye ile vita iliyopiganwa mbinguni. Ile mbingu iliyokuwa naongelea hapo ni mbingu ya pili. Biblia ikiwa inamaanisha Yesu atakapokuwa anakuja na malaika zake, Esau atakuwa huyu hapa yani. Unaona, Esau atakuwa huyu hapa. Unaona? Hiyo tunaita pepo za kisulisuli. Unaona? Anakuambia jinsi watu wa Esau wanavyotafutwa jinsi hazina zake zilizofichwa zinavyo ulizoulizwa, watu wote wa mapatano yako wamekufanya wamekufukuza hata mipakani, wale waliofanya amani nawe wamekudanganya na kushinda, wale mkate wako wameweka mtego chini yako, wala hana ufahamu wa haya ndani yake. Kwa hapa tulikuwa tunaongelea Esau, na nilikuwa nataka kufanya hii video ilikuwa inaelekea kwenye viumbe kutoka sayari nyingine. Kama nilivyoanza video yangu ya kwanza, nilianza video yangu ya kwanza nilikuwa naongelea viumbe kutoka sayari nyingine, lakini nikashangaa nimeanza kumuongelea mtu anayeitwa Esau. Ukitaka kumuelewa vizuri Esau, kaangalia video yangu ya kwanza. Ona, hapa tulikuwa tunaongelea viumbe kutoka sayari nyingine, tunaita chariot, au kwa neno la Kiingereza tunaita chariot, au tunasema pepo za kisulisuli. Kwamba nikawa nasema kwamba huko kanisani wamekuambia kwamba umeona, kwamba huo malaika wanapaa na mabawa, tena wamewachora vimabawa vidogo vya hivi. Unaona, malaika ndugu yangu wanapaa kwenye teknolojia ambayo wewe hujawahi kuiona wala hujawahi kuota kuiona. Ndio maana sasa hivi kitu ambacho kinaendelea huko duniani au mataifa ya mbele huko, kwa sababu mataifa ya dunia ya tatu, unajua kuna mataifa ya dunia ya kwanza, mataifa ya dunia ya pili, mataifa ya dunia ya tatu. Mataifa ya dunia ya tatu, kitu kinapotokea kwenye mataifa ya dunia ya kwanza ili kikafika kwenye mataifa ya dunia ya tatu kinachukua hata miaka 5. Kwa hiyo mambo yanayotokea kwenye mataifa ya dunia ya kwanza ikiwepo Marekani ni hili swala la viumbe kutoka sayari nyingine, au wanaviita UFOs, na kirefu cha UFO ile U inamaanisha identify, ile F ni flying, ile O ni object. Kwamba kuna vifaa vinapaa lakini hatuna maelezo hususan ya hivyo vifaa. Kwa nini? Kwa sababu vinatumia teknolojia ambayo hapa duniani haipo. Unaona hiyo sasa tunaenda kwenye masomo ambayo ni kama physics na masomo mengine. Kwa hiyo wao wa Marekani, tukiongelea Pentagon na NASA, wakivichunguza vile wanaona kwamba hii teknolojia hata China hawana hii. Hii teknolojia hata Urusi hawana, hii teknolojia sio ya hapa. Ndio maana wanasema unidentified. Hatujaweza kutambua hii teknolojia inatoka wapi. Ndio maana wakavipa neno la, wakalipa jina, wakavipa jina la ujumla kwamba hivi ni viumbe kutoka sayari nyingine. Sijui unanielewa? Unaona? Ndio hiyo sasa. Sasa hivi kuna jina jingine la kijeshi wanaita UAP, Unidentified Aerial Phenomena. Tunarudi tena pale pale kwenye neno unidentified. Lakini hapa unaona manabii wa Bwana Yahweh Hashem Yahushai, tunakuambia wale ni malaika au tunasema ni the angels of Yahweh Hashem Yahushai, kwamba ni malaika wa Bwana Yahweh Hashem Yahushai. Unaona? Ambao sasa kwa nini sasa hivi tunaanza kuviona hivi viumbe mara kwa mara ukilinganisha na miaka ya nyuma huko, labda karne ya 16, karne ya 17, karne zote hizo, au tu hapa mwaka 2002, kwa sababu tunakaribia ukombozi wa wana wa Israeli. Ndio maana Yesu akakwambia mkiyaona yote haya nyanyueni vichwa vyenu juu, kwa sababu ukombozi wenu unakaribia. Haya yote alikuwa anamaanisha nini? Tukianza kuona na haya malaika wameanza sifa na utukufu ni kwa Yahweh Hashem Yahushai. Malaika wameanza kuwachachafya jeshi la Marekani.
Ndio maana kuna ile kitu huko kanisani wanakuambia kwamba shetani alipigana na Mikaeli. Hiyo vita bado haijatokea na tunaitegemea, au tunaita the war in heaven, ambapo malaika watakapokuwa wanakuja na vile vifaa vyao, mataifa wote watazani kwamba hivi ni viumbe toka sayari nyingine, twende tukapigane. Kama unavyoangalia ile movie Independence Day, kwenye ile movie Independence Day wanakuonyesha kwamba wale malaika walikuja na ile lichombo likubwa wakaanza kuangamiza watu. Sasa kilichotokea, mataifa wote hapa duniani wakakusanyana wakaenda kupambana wakizani kwamba vile ni viumbe kutoka sayari nyingine, lakini sisi hapa tunakwambia vile sio viumbe kutoka sayari nyingine, yule ni Yesu atakuja na malaika zake. Kwa hiyo ili kuonyesha userious, tusiongeongee sana, tuende kwenye kitabu cha Ezekiel. Hiki ni kitabu cha Ezekiel 1, nakwambia ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu siku ya 5 ya mwezi, nao ulikuwa ni mwaka wa 5 wa kuhamishwa kwake mfalme Yehoyakimu. Neno la Bwana lilimjia Ezekieli kuhani mwana wa Buzi wa dhahiri katika nchi ya Wakaldayo karibu na mto Kebari, na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yake. Nikaona na tazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto. Ndio sawa na ukienda kuangalia ile Independence Day inapoanza, kile chombo kilipokuwa kinakuja kilikuwa kinaonekana kama mawingu, afu katikati ya mawingu kuna moto. Kwa hiyo wazungu walipotengeneza ile movie, Hollywood walitengeneza ile movie wanakwambia based upon the Bible, kwamba ile story ilikuwa around Biblia. Sio tu Biblia, ilikuwa around Ezekiel 1, ndio unachokisoma hapa sasa hivi. Kwa hiyo Ezekiel naye aliona kama sisi tulivyokuwa tunaona kwenye movie. Sasa Ezekiel yeye aliona katika njozi kwamba kilikuja kifaa ambacho kilikuwa kinafanana na wingu, alafu katikati yake kulikuwa kuna moto, alafu kilivyokuwa kinatembea ni kama upepo wa kisulisuli. Ndio maana hawa wanasayansi wanashindwa kuelewa ni nini, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujafikia teknolojia ya kutengeneza ndege ambayo inaweza kutembea kwa spidi ya upepo. Kwa sababu tunapoongea upepo unavyotembea, upepo unaweza ukawa hapo ukauona upo kule. Hatujafikia huko. Ukitengeneza kitu ambacho kinatembea kwa mwendo kasi wa upepo, kile chombo kitajiunguza chenyewe, kwa sababu kitakuwa kinatengeneza. Ni sawa na wewe unapokimbia wewe mwili wako unaanza kuwa wa moto. Sasa kifaa cha chuma au engine, hata tukiongelea engine ya gari inapokimbia inaanza kuwa ya moto. Sasa ukikimbiza gari kwa mwendo kasi wa upepo, ile gari inaungua yote au inayeyuka. Kwa hiyo ndio maana ni ngumu sana kufikia sisi hiyo teknolojia. Ndio maana wazungu wanakuambia hivi vitu ni identified, yani kwamba hatujavijua ni vipi, kwa sababu vinaweza kukimbia, yani kwamba kuna kitu kinaitwa spidi ya mwanga. Unapokikimbiza kitu chochote spidi ya mwanga, kinayeyuka, kinakuwa hakina uzito tena, kinabadilika. Ninakwambia kwamba kina change kutoka energy moja kwenda nyingine, kwa sababu unapoongelea kuna hapa duniani kuna kitu kinaitwa energy. Kama umeenda shule, mimi nilivyo hivi, mimi ni energy. Ndio maana mimi ukinichoma unapata nini? Majivu, unapata mafuta, unapata kila kitu. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nina nguvu, ndio maana ya energy, nguvu. Kwa hiyo sayansi inakwambia nguvu inaweza kubadilika kutoka aina moja ya nguvu kwenda aina nyingine. Kwa mfano mimi ninapofanya hii ni nguvu imetoka kwangu, yani kwamba ile sauti imetoka katika namna ya nguvu nyingine, yani imetoa nguvu, sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi nikikimbia katika mwendo kasi wa mwanga, nitabadilika mimi kutoka hii unavyoniona hivi kwenda katika nguvu nyingine, kwenda katika energy nyingine. Wazungu wanakuambia from one state of matter to another state of matter. Ndio maana ni ngumu sisi kutengeneza kifaa ambacho kinakimbia kwa mwendo kasi wa mwanga, kwa sababu unapokuwa na tochi, unapoongelea mwendo kasi wa mwanga, unapokuwa na tochi kumulika tu hivi ishafika kule. Huo ndio mwendo kasi wa mwanga. Mwendo kasi wa mwanga ni mwendo ambao hata macho yako hayawezi yakaukamata. Unaona? Kwa hiyo hiki ndio alichokuwa nakiona Ezekieli. Ngoja utaendelea kuona vizuri. Anakwambia, nikaona natazama upepo wa dhoruba uliotoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto ukifanya duara ya nuru. Kwa hiyo kilikuwa ni kifaa cha duara kama sosa. Na ukienda ukaangalia huko YouTube Video nyingi ambazo NASA au Pentagon wanazo hivi tunasema ni flying saucer, ni kitu kama cha duara, kama chapati fulani hivi. Na hiyo ndo saucer. Unaona vitu vingine vinakuwa kama umbo la sigara au tunasema ile umbo la mwichi. Unaona? Kwa hiyo kuna namna mbalimbali, nyingine inakuwa na umbo la pembe tatu. Pembe tatu yenye nini zinazofanana. Unaona? Anakwambia, kwa hiyo tunaendelea, anakwambia na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu katikati ya moto huo, kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne. Kwa hiyo kutoka kwenye hicho kifaa vikatokea viumbe hai vinne ambayo ni makerubi. Unaona? Kwa hiyo waliokuwa wanakiendesha kile kifaa ni malaika wanaoitwa makerubi. Na hiyo neno maana ya makerubi ni malaika wale wakubwa wanne ndio walikuwa wanakitembeza hicho kifaa. Unaona? Ai, Mungu ni wa ajabu sana ndugu yangu. Na tunamshukuru Mungu kwa kutupa uwezo wa kuweza kuielezea Biblia. Unaona hapa duniani hakuna zawadi au hakuna bahati unaoweza kupata kama bahati ya kuielewa Biblia. Unaona mimi sijaenda shule au sijasoma sayansi kiasi hicho, lakini naweza kuelezea mambo ambayo hata Pentagon wameshindwa kuielezea. Ndio maana wameyapa code name ya unidentified. Yaani ni vitu ambavyo wanavisoma sasa hivi ni miaka 70. Unatoka tuanze kuangalia kuona hivi vifaa vikipaa, ukienda kwenye historia ni miaka 70 sasa. Marais wa Marekani kuanzia mwaka 1960 wote walikuwa wanakutana na hili swali. Mpaka hapa juzi Obama amesema ni kweli huwa kuna viumbe ambavyo hatuvielewi na teknolojia yake hatuvielewi, vipo kwenye dunia yetu na tunaviona kila siku na tunavirekodi kwenye vifaa vya Pentagon. Na hivi viumbe ni tishio kwa usalama wetu. Unaona, sasa sisi tupo kukuambia hivi viumbe ni viumbe gani? Hawa ni malaika wa hawa Bahashem ya Washai. Na ukienda kusoma Biblia, lile wingu ambalo Yesu alichukuliwa nalo, lile wingu ni chariot. Ndio maana hapa Ezekiel akakwambia nikaona mfano wa wingu na moto katikati yake. Hilo neno wingu linasimama badala ya kile kifaa ambacho malaika wanapaa nacho. Kama utaweza kuelewa. Kwa hiyo tuendelee. Nakwambia katikati kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne, kuonekana kwao kulikuwa hivi, walikuwa na sura ya mwanadamu. Hawa ni makerubi. Nadhani hata mtu huko kwenye Ukristo anajua. Unaona? Na kila mmoja alikuwa na nyuso nne, na kila mmoja alikuwa na mabawa manne, na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyooka, na nyayo za miguu yao zilikuwa kama nyayo za miguu ya ndama, zikimetameta kama rangi ya shaba iliyosuguliwa sana. Ndio maana nikwambia malaika nao ni weusi, kwa sababu rangi ya shaba ni rangi ya kahawia. Kwa hiyo malaika huko mbinguni na Mungu na Yesu na nani wote wana rangi kama ya kwangu na kwako, na hiyo ndo rangi ambayo wana wa Israeli wanayo. Kama utaweza kuelewa. Anakwambia nao walikuwa na mikono ya mwanadamu chini ya mbawa yao pande zote nne, na wote wanne walikuwa na nyuso zao na mabawa yao hivi. Mabawa yao yaliungana hili na hili, nao hawakugeuka walipokwenda, walikwenda kila mmoja kuelekea mbele. Kwa habari ya mfano wa nyuso zao, walikuwa na uso wa mwanadamu, na hao wanne walikuwa na uso wa simba upande wa kuume, na hao wanne walikuwa na uso wa ng'ombe upande wa kushoto, na hao wanne walikuwa na uso wa tai pia. Na nyuso zao na mabawa yao yalikuwa yametengana kwa juu, mabawa mawili kila mmoja yaliungana hili na hili, na mawili yalifunika miili yao. Nao walikwenda kuelekea mbele, kila mmoja wao roho ilikotaka kwenda ndio walikokwenda, hawakugeuka. Kwa habari ya kuonekana kwao vile viumbe hai, kuonekana kwao kulikuwa kama makaa ya moto yawakayo, kama kuonekana kwa vinga vya moto. Moto ule ulikuwa ukienda juu na kushuka chini katikati ya vile viumbe hai, na ule moto ulikuwa na mwangaza mwingi, na katikati ya ule moto ulitoka umeme. Kwa hiyo hiki ni kifaa. Unajua hapa Ezekieli alikuwa anajaribu kuelezea. Unajua kipindi hicho ambapo Ezekieli alikuwa anaishi kulikuwa hakuna hata magari, kulikuwa hakuna balbu, kwa sababu anapokuelezea kulikuwa kuna taa kama umeme, moto unawaka katikati yao. Hiyo ilikuwa inaongelea ni mataa yaliyoizunguka ile chombo.
Ndio maana hata ukienda kuangalia kuna video nilikuwa naangalia ile chariot ambayo ilikuwa inapita pale, ilikuwa na miangaza mote, ilikuwa inapita hivi kama disco light. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Ezekiel alikiona. Kwa hiyo akawa anajaribu kukielezea kwa lugha ya kipindi kile. Unaelewa? Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia na vile viumbe hai walipiga mbio kwenda na kurudi kama kuonekana kwa kumulika kwa umeme. Kwa hiyo kile chombo kilikuwa kinaenda kama umeme, pya, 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 kwa mwendo kasi wa nani, wa mwanga, sababu umeme ule mwanga, pya, pya, pya. Ndio maana nikakwambia sisi hatuwezi kutengeneza kifaa kinachokimbia namna hiyo, kwa sababu kikienda mwendo wa mwanga kinaungua, kinaharibika. Lakini hivi vilikuwa vinaenda kama umeme. Unaona umeme, kwa mfano tuseme switch iko Dar es Salaam, nikiwasha tu hivi huku Mbeya ishawaka. Kwa mfano TANESCO ile ya makao makuu wakizima umeme wa nchi nzima, wakiwasha tu hivi ishawaka kila sehemu. Hivyo ndivyo jinsi gani najaribu kukuonyesha hapa kwamba kuna teknolojia huko mbinguni, ndugu yangu, ambayo hujawahi wewe kuifikiria. Anakwambia na vile viumbe hai walipiga mbio kwenda na kurudi kama kuonekana kwa kumulika kwa umeme. Basi nilipokuwa nikivitazama vile viumbe hai, tazama gurudumu moja juu ya nchi karibu na kila kimoja cha vile viumbe hai pande zote nne. Kuonekana kwake magurudumu hayo. Kwa hiyo hichi alikuwa anaongelea ni hapa ndipo tunazidi sasa kupata mwangaza kwamba kile kifaa kilichokuwa kinaongelewa pale kina magurudumu, kama tunavyoona ndege zetu zilivyo na magurudumu. Mle ndani mwa hiki kifaa walitoka makerubi wanne. Ndio maana nilianza kwa kuambia malaika hawapai na vimbawa kama unavyoonyeshwa kwa kwenye Ukristo. Kwa hiyo hivi viumbe kutoka sayari nyingine ambavyo vina teknolojia kuzidi sisi, hawa ni malaika. Ndio maana ile video ya kwanza wakati naanza kufanya kuhusiana na hivi viumbe, ilibidi niende kwanza kwa Esau. Sababu wewe unaweza ukawa unajiuliza kwa nini sasa wazungu hawatuambii haya mambo. Nikawa na kuelezea kwamba kwa nini Biblia huwa inawaita wazungu shetani au uzao wa nyoka au ibilisi, kwa sababu hilo neno ibilisi linamaanisha ni mdanganyifu. Ndio maana hata wewe mtu anaweza kuita ibilisi. Shetani inamaanisha mpingamizi. Kwa hiyo Biblia inapokuambia shetani alipambana na Mikaeli, ilikuwa haimaanishi yule shetani kama roho, ilikuwa inamaanisha shetani mtu mpingamizi wa wana wa Israeli. Ndio maana nimeenda video ya kwanza nimefanya nikatoa maelezo marefu kwa nini watoto wa Esau au wazungu ni wapingamizi wa wana wa Israeli. Na Biblia inakwambia kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, na Mungu anakuja kuwalipizia wana wa Israeli kwa mambo waliofanyiwa na wazungu. Kwa hiyo wao wazungu hawapati faida yoyote kukuambia hivi viumbe ni malaika. Ndio maana ukaambiwa kwamba shetani alipofunguliwa kutoka kuzimu alienda kuwadanganya pande kumi za dunia. Hiyo ilikuwa inaongelea wazungu, kwa sababu wazungu wakienda kusoma karne ya 13, 10 na ngapi, wao walikuwa hawatawali, lakini walikuja kupata nguvu karne ya 13 mwishoni, 14. Kwa hiyo wakaenda pande kuu nne za dunia kuwadanganya watu. Na moja kati ya uongo waliowaambia mataifa mengine ni kuhusiana kwamba na hivi vifaa ni viumbe kutoka sayari nyingine. Wewe unapoamini kwamba kuna viumbe kutoka sayari nyingine, inamaanisha kwamba Biblia ni kitabu cha uongo. Kwa hiyo ndio maana wazungu wanakuwa wanapewa jina la wao kuwa mashetani na ibilisi. Kwa nini sasa huyu ibilisi au shetani anayeitwa Esau amewadanganya mataifa? Kwa sababu anataka company. Atakapokuwa anaenda kupigana na malaika, atakapokuwa anakuja anataka company ya mataifa mengine. Na nitaenda kulithibitisha hilo kwenye Biblia, kwa sababu hapa hatuongei maneno, kwa sababu ni sawa na mchungaji wako. Mchungaji wako yeye anaongea maneno tu ambayo yako hewani, kwa sababu anaamini wewe unamwamini, kitu ambacho si sahihi. Unaona, hata Yesu alipokuwa anaongea alikuwa anasema imeandikwa. Unaona, imeandikwa. Ndio maana na sisi tunatakiwa uongee kulingana na ilivyoandikwa. Ndio maana sasa hivi hapa nakuonyesha kwamba hivi wanavyoviita viumbe kutoka sayari nyingine vinavyokuwa na teknolojia kubwa kuliko ya kwetu, hawa ni malaika. Si tu malaika, miongoni mwa hao malaika kuna makerubi ambao ni wabaya sana, ambao wana sura nne, wana kwato. Kwa nyinyi mnaoambiwa kwamba malaika ni sawa na vitoto vidogo, malaika ana kwato. Unaona, na sio tu kwato, hiyo kwato ina metameta. Unaona, kwa hiyo tuendelee. Anakwambia kuonekana Kwake magurudumu hayo na kazi yake kulikuwa kama rangi ya zabarajadi, nayo yote manne yalikuwa na mfano mmoja. Kwa hiyo magurudumu manne huku na huku na huku na huku, kama ndege tu. Nikwambia, na kuonekana kwake kwa kazi yake kulikuwa kama kwamba ni gurudumu ndani ya gurudumu lingine, au kwa Kiingereza tunaita the wheel within wheel. Kama utaweza kuelewa the wheel within wheel. Yalipokwenda yalikwenda pande zote nne, hayakugeuka yalipokwenda. Katika habari ya viumbe vyake vilikuwa virefu vya kutisha, nayo yote manne viumbe vyake vimejaa macho pande zote. Kwa hiyo haya macho inaongea zile barubu zilizozunguka hilo likifaa, na humo ndani ya hivi vifaa vinne kulikuwa kuna makerubi wanne, kila kerubi na kifaa chake. Na haya yalikuwa yanapiga kama wazungu wanapokuambia kwamba wanafanya nini nini, wanaitaga manuva. Kwa mfano unavyoona ndege za jet fighter za wazungu zinavyofanya chak, chak, zinakuwa zinaruka labda kwenye paredi, au wale wanajeshi wanapokutana wanaanza kuonyesha zile mbwembwe. Kwa hiyo Ezekiel alichokiona hapa sio tu kwamba aliona hivi vifaa ambavyo ni vya kutisha na vya teknolojia ambayo haijawahi kuonekana, lakini vilikuwa vinafanya navyo mbwembwe, vinaenda pia na kurudi pia pia. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakuambia na viumbe hao walipokwenda magurudumu yalikwenda kando kando yao, na viumbe hao walipoinuliwa magurudumu nayo yaliinuliwa. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaongelea ni kifaa ambacho Ezekiel alikiona. Kwa hiyo tunaenda sasa kwa Yesu, tuende kwa Yesu ambayo ni kwenye Matendo ya Mitume, anakwambia Matendo ya Mitume 1:9, anakwambia akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazamana, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Unaona, wingu likampokea kutoka machoni pao. Anakwambia walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu ambaye ni Yahweh Shai aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kwa hiyo huyu mtu aliyechukuliwa na wingu, kwa sababu ukiangalia movie za Yesu nyingi wanakuonyesha kawingu kanamchukua. Hili wingu linaloongelea hapa ndio hili tunaita pepo za kisulisuli. Nitakuthibitishia hapa ni very easy, yani kwamba ni rahisi sana. Nakwambia Ufunuo wa Yohana 1:7 anakwambia tazama yuaja na mawingu. Vile vile alivyoondoka na wingu atakuja na mawingu. Anakwambia tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Amani, naam na amina. Kwa nini watu wataomboleza? Sababu kwenye Ukristo wanakwambia Yesu atakapokuja ni tunaokolewa, tunaenda kuishi maisha mazuri. Kwa nini watu waomboleze? Kwa sababu atakuja kusema na roho za watu kupitia hizi pepo za kisulisuli, yani zitakuwa napita ni cha watu kama 800 washakufa huko. Unaona, akiwemo Esau. Huyo Esau ndio atashughulikiwa. Kwa hiyo tuende kwenye Zaburi tukathibitisha sasa mawingu ni nini, kwa sababu tumeona Yesu alipokelewa na wingu, alikuja na wingu. Tumeona Ezekieli nao aliona wingu ambalo lilikuwa linawaka moto, na humo ndani ya wingu lilikuwa linawaka moto wakatoka viumbe vinne. Sio tu hivyo, hilo wingu lilikuwa linawaka moto yenye rangi ya tuseme ya nini, ya zambarau, ilikuwa na magurudumu manne. Umeona? Kwa hiyo tuende tukaangalie wingu ni nini. Zaburi ya 104. Unaona Zaburi ya 104. Nitaanzia moja, nakwambia, e nafsi yangu umhimidi Bwana, ambaye ni Yahaba Hashem Yashai. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika hekima na adhama, umejivika nuru kama vazi, umezitanda mbingu kama pazia, na kuziweka nguzo za ghorofa zake majini, huyafanya mawingu kama gari lake. Sifa na utukufu ni kwa Yahaba Hashem Yashai. Kwa hiyo haya mawingu tunayoona ni jina jingine la magari ya Mungu ambayo ndio na Ezekiel aliona. Kwa hiyo unapoona sehemu kwamba Yesu yuaja na wingu, anakuja na magari, au tunasema pepo za kisulisuli, au kwa lugha nyingine tunasema the chariot of Yahaba Hashem Yashai. Kwa hiyo ile Yesu alipochukuliwa na wingu, alichukuliwa na pepo ya kisulisuli, halafu atakuja na pepo ya kisulisuli. Ngoja nirudie Zaburi ya 104 3 anasema na kuziweka nguvu za orofa zake majini, kuyafanya mawingu kuwa gari lake. Au kwa neno la Kiingereza anasema he make the cloud his chariot. He make the cloud his chariot. Kwa hiyo tuende tena kwenye Kutoka ya 13. Na Kutoka ya 13. Kutoka ya 13, ngoja niangalie. Kutoka 13:21 nakwambia Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Yahshai naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo. Kwa hiyo wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kulikuwa kuna chariot juu yao kama wingu. Unaona? Anakwambia ili kuwapa nuru, anakwambia mfano wa nguzo ili aongoze njia usiku ndani na moto mfano wa nguzo. Ndio maana ukirudi kwenye Ezekiel 1 alikwambia aliona wingu kama moto. Ngoja nirudi kwa Ezekiel. Au mtu mwingine anaweza kusema wewe bwana unatudanganya. Ezekiel 1:4 anakwambia nikaona natazama upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto. Tukirudi Kutoka 13, unaona 21 anakwambia Bwana naye akatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili aongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo. Kwa hiyo kile kile kifaa ambacho kilimtokea Ezekieli kule, hiki kifaa ndio ambacho unaona, hiki kifaa ndio ambacho wana wa Israeli kilikuwa kinawatangulia kutoka Misri. Unaona? Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba hii ni viumbe kutoka sayari nyingine. Ni viumbe kutoka sayari nyingine wapi? Ni kwa sababu tu Biblia imefunuliwa kwa wana wa Israeli. Biblia haijafunuliwa kwa mataifa mengine. Biblia imefunuliwa kwa wana wa Israeli. Unaona? Mataifa mengine hawawezi kuielewa Biblia. Unaona? Hawezi kuielewa Biblia, ndo hivyo tu. Unaona? Ngoja sasa tuende kwenye Isaya. Isaya 65. Isaya 66 10 kuanzia 18 anakuambia nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Kwa hiyo tunamfanya Mungu ajulikane kwa mataifa yote. Unajua kuna kipindi baada ya taifa la Israeli kuwa limeanguka, tukawa watumwa, tukawa wapumbavu, kwa sababu tulikuwa wapumbavu. Hapa duniani sisi ndio wajinga. Ukiongelea ujinga unaongelea watu weusi. Ukiongelea ujinga unaongelea Malatinos. Ukiongelea ujinga unaongelea Native American. Sisi ndio tupo, wazungu wanakuambia at the bottom of the barrel, chini kabisa. Lakini sasa hivi Mungu anatunyanyua. Ndio maana kuna kitu kinaitwa bonde la mifupa mikavu. Kwa hiyo tulikuwa kama mifupa mikavu, tulikuwa tumesinyaa, unaona, tulikuwa hatuelewi nini kinaendelea. Lakini kwa nguvu au kwa uwezo wa Yahweh Bahashem Yahawashi tumenyanyuliwa, na kupitia sisi Mungu saidia ni miongoni mwa hiyo namba ambayo itapokea neema zake. Kupitia sisi ndugu zetu taifa la Israeli wanapata kufahamu kwamba sisi tuna nguvu kubwa ambayo ipo nyuma yetu. Ndio maana unaona ukienda kusoma Biblia wakati Elisha yuko na yule mfanyakazi wake, wakati Washami wanavamia Israeli, yule kijakazi wake hawa anaona hofu, sema bwana wamekuja na magari mengi. Elisha akamwambia walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao. Akamfungua macho akaona wapanda farasi ambao ndo hizi za chariot of Yahweh Hashem Yahawashi. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia nitarudia. Isaya 66:18 anakwambia nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana waelekeao watumishi wake ambao ni manabii sasa, ambao wamekuja tena mara nyingine kuhubiri kuhusiana na kuanguka kwa utawala wa Esau Edom, au kwa hivi leo wanajiita wazungu, kwa sababu wazungu hawataki kuitwa watoto wa Esau. Waite kila kitu, lakini wazungu wanajiita kila kitu kwamba wao ni watu wa Australia, wao ni watu wa wapi, lakini hawataki kuitwa kwamba wao ni watoto wa Esau. Anakwambia maana Bwana atakuja na moto. Tuiona? Unaona kwamba watu wanadhani kwamba Bwana atakuja na kawingu. Bwana anakuja na moto na magari yake ya vita, kama tunavyoona kwamba magari yake ya vita ambayo yana magurudumu kila pande, ambayo yanatembea kama umeme.
Na ndio maana Yesu alikwambia kama radi imulikavyo kutoka mashariki mpaka magharibi. Hapo alikuwa anaongelea magari yake ya moto ambayo atakuja nayo. Ndio maana akawa anakuambia ukiambiwa kwamba yuko jangwani usiende, kwa sababu Yesu atakapokuwa anatokea utaona, kwa sababu teknolojia atakayokuja nayo sio teknolojia ya dunia hii. Unaona, anakuambia yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake na moto wakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake. Ukiwa ule upanga na moto utakuwa unatoka kwenye hayo magari au hiyo pepo za kisulisuli. Nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi, sababu watu wanadhani kwamba sijui itatokea kitu kinaitwa unyakuo, watu tu watapotea. Yaani kwamba Yesu anakuja na mambo nzito. Ndio maana Biblia inakwambia kila jicho litamuona. Na ukienda kwenye Mwanzo 1:7 nakwambia kwamba mataifa wataomboleza kwa sababu kutakuwa kuna hukumu inaendelea. Unaona, kuna watu wengi sana watauawa. Unaona, kutakuwa kuna hukumu inaendelea, moto. Hapo ndipo unapata kile ziwa la moto inatoka hapo. Unaona? Kwa hiyo ngoja nitafute Wafalme 2:12, Wafalme wa pili 2:12, Wafalme wa pili 2, nitaanzia 9. Nakwambia hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na hukiniona hutalipata. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto. Na sijajua kwa nini Wakristo huwa wanauruka huu mstari. Lile gari la moto lilikuwa lilikujaje pale? Ndio hii tunaita chariot. Au mzungu anakuambia ni viumbe kutoka sayari nyingine. Anakuambia ikapo walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Ni sawa tu na Yesu alipochukuliwa na lile wingu. Maana nimekwambia hii teknolojia au hivi vyombo vina majina mengi. Unaona? Kuna wengine wanaita pepo ya kisulisuli, chariot na kila kitu. Unaweza kuwaita wapanda farasi. Ndio maana Biblia imekwambia Yesu kwenye Ufunuo wa Yohana 1:7 imekwambia Yesu atakuja na mawingu, kila jicho litamuona. Lakini ukienda kusoma Ufunuo wa Yohana 19, Biblia inakwambia alikuja amepanda farasi mweupe. Kwa hiyo hayo ni majina tofauti tofauti. Kwa hiyo usije ukawa unasikiliza hapo alafu unachanganya. Ngoja tuende kwenye Ufunuo wa Yohana. Tusiongee maneno mengi sana. Kuna Ufunuo wa Yohana 1 7 tunaona tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hata hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Amina. Sasa tukienda Ufunuo Yohana 19 anakuambia Ufunuo Yohana 19:11 anakuambia, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Kama tulivyoona kwenye Isaya 66 kuanzia 14 kwamba mauaji yake yatakuwa mengi. Hapa tena anakuambia kwamba alimuona mtu amepanda farasi mweupe, lakini kwenye Mwanzo 1:7 anakuambia alikuwa amepanda wingu jeupe. Na ukienda kusoma kwenye Ufunuo Yohana kwenye Matendo ya Mitume 1, ni Matendo ya Mitume 1:8 kama sijakosea, anakuambia kwamba alichukuliwa na wingu, na hivyo hivyo ndivyo atakavyokuja. Kwa nini hapo anakuambia alikuwa amepanda farasi mweupe? Kwa sababu kuna Wakristo walikuwa wanatengeneza movie zao hizi za kuja kwa Yesu mara ya pili, wanatengeneza amepanda farasi kabisa. Haya ni maneno tu, ni mafumbo ya kutumia kuongelea haya magari ya moto ambayo yanafananishwa na mawingu, pia yanafananishwa na moto, yanafananishwa na pepo wa kisulisuli, yanafananishwa na farasi. Kwa hiyo kile kilichomchukua Eliya ilikuwa ni hili hili wingu kama lililomchukua Yesu, sema limetumia pale na jina jingine. Ndio maana Elisha akasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wao, magari ya moto ya Israeli na wapanda farasi wake. Unaona? Kwa hiyo hapo alikuwa anaongelea hii teknolojia ambayo na Ezekieli nayo aliiona. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma mitume na manabii zamani walikuwa wanatamani kuishi huu wakati tunaoishi. Kwa sababu sasa hivi Biblia inakuja kuelezewa kwa mapana zaidi, kwa sababu sasa hivi unajua teknolojia imeendelea, kwa hiyo kuielezea Biblia inakuwa ni nzuri zaidi. Na kipindi hicho walikuwa wanatumia zile lugha ambazo zilikuwa zinawafaa kwa kipindi hicho. Unaona kama unaweza kuelewa. Kwa hiyo ndio namna nyingine ambazo unaweza kuelezea hawa wapanda farasi wanaoongelewa hapa. Kwa hiyo niendelea nakwambia, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake viremba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Neno la Mungu ni nani? Si Yesu huyu? Unaona? Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Mataifa wanaoongelewa hapa sasa ndio inakuja kwenye ile vita ya mbinguni. Hapa sasa ndio tumeanza kuelewana sasa. Hapa ndio unakuja kupata sasa Yesu tunaitwa ile vita ya mbinguni ambapo shetani alipigana na malaika wa Mungu. Kwa hiyo Yesu atakapokuja pale atafanya vita na mataifa. Kwa nini? Kwa sababu mataifa, kwa sababu wamedanganywa na Esau ambayo ndio tunamuita the devil and Satan, ambayo hiyo neno Satan linamaanisha kwamba ni kipingamizi cha Mungu. Devil ni mdanganyifu na amewadanganya sasa Ibilisi ambao ni mtu, taifa la watu, nimewadanganya mataifa wote, na mataifa wote wanadhani kwamba vile ni viumbe kutoka sayari nyingine. Kwa hiyo Yesu atakapokuwa anakuja watakuwa na hilo neno, aha, walichokiongea wazungu au walichokiongea Marekani kumbe ni cha kweli. Na kama nilivyokuambia kwamba yeye Esau anajua kwamba yeye hana msamaha kwa mambo aliyowafanyia wana wa Israeli. Ni moja kati ya taifa kulingana na kitabu cha Obadia ambao hawatapokea msamaha. Watatokomezwa, wataangamizwa. Kwa hiyo wao hawapati faida yoyote kuwaambia mataifa mengine, kwa sababu wao ndio wana teknolojia kubwa hapa duniani, kuambia kwamba wale ni malaika. Kwa hiyo mataifa mengine wakiwemo na Esau wataenda kupambana na vile viumbe, na mahali pao hapataonekana kama Biblia inavyokuambia. Itakuwa ni moshi tu. Yaani wewe utakuwa unaona moshi tu. Unaona? Na hivyo hivyo napo pia atakuja kuwanyakua wateule wake ambao ni wana wa Israeli, ambao ni wale 144,000. Unaona? Au 1/3 ya taifa la Israeli, kwa sababu taifa la Israeli sio wana wa Israeli wote wataokolewa kwa muda huu. Biblia inakwambia wana wa Israeli wote wataokolewa, lakini si kwa awamu hii. Wengine watakuja kwenye nini? Kwenye ufalme wa mbinguni baadaye. Sasa hivi wataokolewa tu wateule kadhaa. Ndio ile Biblia inakwambia mmoja akatwaliwa, atatwaliwaje? Atatwaliwa kwa hizi pepo za kisulisuli, kama vile Elisha alivyotwaliwa. Na wale Wakristo wanaongelea kwamba wanakwambia tu unyakuo, na ndio sawa wanapocheza na movie zao, wanaonyesha kwenye movie unyakuo tu, unashangaa tu mimi tumekaa hapa au tumetulachili, unashangaa mmoja akapotea.
Unyakuo utakuwa kama vile Elisha alivyonyakuliwa na yale magari ya moto. Wateule nao watanyakuliwa kama Elisha. Boom! Na halitakuwa jambo la siri kwamba unaweza ukaamka ukashangaa unamtafuta mtoto wako hayupo. Ndio maana Biblia inakwambia kila jicho litamuona. Kila kitakuwa ni kitendo kitakachokuwa kinaonekana dunia nzima. It will be a worldwide event. Wazungu wanakwambia hivyo. Anakwambia naye amevikwa vazi lililochorwa katika damu, na jina lake aitwaye Neno la Mungu, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Unaona, atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Sasa kwa nyie, kuna watu huwa wanaongeaga wanasema kwamba sisi tutanyakuliwa tutaenda kuishi, dunia itaangamizwa, tutanyakuliwa tutaenda kuishi huko mbinguni. Hapa Biblia inakwambia Yesu atakuja hapa hapa duniani na mataifa yatakuwepo, na ndio maana ikasema atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Inamaanisha mataifa yatakuwepo, watu watakuwepo. Tofauti na wale watakaonyakuliwa, kutakuwa na watu wengine ambao watachungwa kwa fimbo ya chuma. Kwa nini watachungwa kwa fimbo ya chuma? Kwa mambo waliyowafanyia wana wa Israeli. Itakuwa ni kama Mungu analipiza kisasi. Sababu watu wengine wanasema unasema Mungu analipiza kisasi. Mungu analipiza kisasi. Ndio maana kwenye Biblia inakwambia I will take vengeance. Na ile neno vengeance ni inatokana na neno revenge, kulipiza. Sio, unaelewa? Huyo ni Mungu anaongea, sio mimi. Sasa usije ukaanza kuni. Anakwambia na upanga mkali kutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo, naye awachunga kwa fimbo ya chuma, naye akawakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake mwenyewe, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa bwana. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akimwambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyokuu. Kwa nini hawa ndege anaongolea? Kwa sababu tumesoma kwenye Isaya 66 kwamba mauaji yake yatakuwa mengi. Kwa hiyo ile mizoga sasa italiwa na hawa ndege. Kwa hiyo turudi kwenye Ufunuo wa Yohana 12:7, anakwambia kulikuwa na vita mbinguni, ndo hii vita sasa. Anakwambia Mikaeli na malaika zake. Tumesoma kwenye Ezekieli 1 kuhusiana na vile viumbe vinne ambavyo vilikuwa vina sura nne, ambao ndio makerubi wanne. Moja kati ya kerubi kuna Mikaeli, kuna Gabrieli, kuna Urieli, kuna Rafaeli. Kwa hiyo shetani ambaye anaongelewa hapa kwenye Biblia ni hawa wazungu, wamepewa jina la shetani. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 12 kuanzia 1, utakuwa unaona pale alikuwa anaongelea lile joka lenye vichwa 7 na vilemba 10 kama sijakosea. Pale alikuwa anaongelea ufalme wa Rumi, na ufalme wa Rumi unatawaliwa na nani? Wazungu. Kwa hiyo huyu shetani anayeongelewa hapa chini alikuwa anaongelea ule ule ufalme wa Rumi, ambao ufalme wa Rumi unaongezwa na nani? Na wazungu. Sababu ufalme wa Rumi sasa hivi ni haya mataifa ya Ulaya na Marekani pia. Unaona? Kwa hiyo hao watu wanajaribu kwenda kupigana na Masihi. Sijui unaona, tutasoma, nitakuthibitishia kwa sababu hapa ni tunaita ni neno kwa neno. Mpaka utaelewa. Anakwambia na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigwa naye pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Hilo neno Ibilisi linamaanisha mdanganyifu, Shetani linamaanisha mpingamizi. Na wakina nani hapa duniani wamekuwa kipingamizi cha Mungu? Kwa sababu hapa duniani humuoni shetani akitembea akidanganya watu. Unayemuona akidanganya watu ni nani? Wazungu. Wamekudanganya sijui malaika anapana vibawa, Yesu ni mweupe, Yesu ni mdungu, wana wa Israeli ni weupe. Unaona kwamba sisi ni manyani, sisi wa Afrika. Amekudanganya sijui kuna evolution, sijui tulitokana na nyani. Amekudanganya sijui kuna viumbe kutoka sayari nyingine. Amekudanganya kwamba Ukristo ndio dini sahihi. Amekudanganya kwamba Uislamu hivi na hivi. Kwa hiyo hapa duniani toka huyu mtu aanze kutawala kumekuwa na mkanganyiko, watu hawaelewani, kumekuwa na vita, mauaji, utumwa, kila kitu. Kwa hiyo ndio maana Biblia ikampa jina la Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiuliza, haya mataifa wanawezaje kupigana na Yesu sasa? Wewe na wewe unatudanganya wewe. Ngoja tuende kwenye kitabu cha Zaburi. Tudanganya wewe. Kitabu cha Zaburi ya pili. Kitabu cha Zaburi ya pili nakwambia, mbona mataifa wanafanya ghasia?
Ghasia ni nini? Haya mambo yote, sijui viumbe sayari kutoka, sijui ni viumbe kutoka sayari nyingine, uongo huu wote wamejiweka wao ndio wateule. Hizo zote ni ghasia. Wamemdanganya wazungu, wamemdanganya kila mtu hapa duniani kwamba wao ndio wateule, wakidhani kwamba Mungu amesahau. Hizo ni ghasia. Ni sawa na wewe umeenda huko nje umewadanganya, bwana, hii nyumba ni ya kwangu, lakini mwenye hatimiliki yupo tu ametulia. Hizo unazofanya ni ghasia. Ndio hizi ghasia wanazofanya. Naomba kwamba mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana. Hii mikutano mbalimbali huko wanayokutana wanafanya shauri juu ya Bwana. Ndio hiyo vita ambayo itatokea sasa, tunaita the war in heaven, na juu ya masihi wake, na tuvipasue vifungo vyao na tuzitupilie mbali nasi kamba zao. Yeye akatie mbinguni anacheka, anawacheka mataifa, sababu mataifa imefika sehemu wazungu wanataka sisi kututokomeza. Haya makemikali mbalimbali, ukimwi. Ukienda kusoma kwenye historia ya ukimwi, ukimwi ulitengenezwa ukaja kutupiwa huko Afrika. Ndio maana unaambiwa ukimwi wa Afrika ni mkali kuliko ukimwi wa Ulaya. Wewe umesha kusikia mzungu anakufa na ukimwi leo? Ukimwi wao ni una uafadhali. Wametuletea huku sijui mambo ya kutoa mimba, masayansi haya. Yaani mzungu amekudanganya na sayansi akakufanya uamini, kwa sababu kuna watu wanaamini sayansi kuliko Mungu. Na ndio maana hizi siku za mwisho watu watakufa kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu sasa hivi unapoenda kuangalia kuhusiana na chanjo ya corona, pale mzungu anaandaa bomu. Wote mtakaochukua chanjo ya corona hakika mtakufa. Kama hutaki kuniamini, nenda ukaichukue. Hautakiwi kuchukua chanjo ya corona. Wewe unaenda kuchukua chanjo ya ugonjwa ambao hata huoni. Si afadhali hata wangekuwa wanasema wanachukua chanjo ya ukimwi, kwa sababu hapa Mbeya hapa kila mtu ana ukimwi. Karibuni kila, sio kila mtu, karibuni kila mtu ana ukimwi. Idadi kubwa ya watu wana ukimwi. Sasa wewe kuna mtu mwingine kabisa ukikaa naye ukamuuliza wewe ushawahi kuona mgonjwa wa corona? Hamna. Unaenda kuchukua chanjo ya kitu ambacho hujawahi kuona mgonjwa. Na ukienda kuangalia huko YouTube na kwenye video mbalimbali, waliochukua chanjo ya corona unaweza ukamwekea bati hapa likaganda. Unaweza ukamwekea simu ikaganda. Kwa hiyo mwili wako unageuka na kuwa sumaku. Kuna watu wengine walianza kutetemeka, unatetemeka, tetemeka, unatetemeka kama una degedege kwa sababu ya chanjo. Kuna watu wengine damu tu inaanza kuganda. Kuna watu wengine ngozi inaanza kuumuka. Kuna watu wengine wanaanza kuwa kilema. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anayetawala hii dunia ni ibilisi na shetani. Ngoja nikuthibitishie. Kwa sababu haya mambo sisi hatukuamka tukawa tumekunywa uji mwingi tukaanza kuongea haya mambo. Ngoja, kitabu cha Ayubu 9:24 anakwambia dunia imetiwa mkononi mwa waovu, maibilisi, mashetani. Kwa hiyo hii ibilisi litafanya vita na yule anayekuja na pepo za kisulisuli na litatandikwa vibaya mno. Kwa hiyo kwa nyie watu mnaosema kwamba Mungu alimuumba shetani tena, alafu tena shetani akamgomea Mungu, hicho kitu hakijawahi kutokea. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ayubu 1:1, shetani alipotaka kumzuru Ayubu alienda kumuomba kwanza Mungu. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba shetani hawezi kufanya kitu chochote pasipo kumuomba Mungu kwanza. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba shetani hajawahi kugoma. Sasa yule shetani anayeongelea kwenye Ufunuo wa Yohana 12:7 ni shetani yupi? Ndio huyu sasa naye kuambia mimi leo, ambaye ni watoto wa Esau mnaowaita wazungu, ambao wametengeneza gonjwa la corona wakalitupilia kwa watu, alafu sasa hivi wanatengeneza chanjo ambayo itakuwa ni hatari kuliko gonjwa la corona, ambayo hiyo chanjo inaubadilisha mwili wako unakuwa magnet, unakuwa sumaku. Hiyo chanjo inaenda kwenye ubongo wako, ambayo hiyo chanjo inakuandaa na alama ya mnyama. Ndio maana unaona sasa hivi wameanza kupitisha visheria kama wewe, unaona kama wewe hautapokea hiyo chanjo. Unaona kwamba tunakoelekea ni hivi. Unaona tunakoelekea ni hivi. Tunakoelekea huko, tunakoelekea kwa mfano mataifa, kuna mataifa kwa mfano kama nilikuwa naangalia ni Pakistani, sijui ni wapi huko, kwamba wale wote ambao wamekataa kuchukua chanjo, serikali ikazima huduma za mitandao ya simu. Tunakoenda huko sasa hivi kuna watakaoenda Maka wote kuhiji wanatakiwa wawe na hiyo chanjo. Wanatakiwa uwe na uthibitisho kwamba umepokea chanjo. Kwa hiyo tunakoenda kidogo kidogo itafika sehemu hautaweza hata kwenda sokoni, lazima uwe na uthibitisho wa mambo fulani. Hiyo ndio tunaita alama ya mnyama, kama ulikuwa hujui. Na kwa nyie watu mnaosema kwamba mwisho bado, mwisho bado, mwisho bado, mwisho utakuja baada ya miaka 50. Mwisho huu hapa. Kwa Sababu Biblia inakwambia kwamba utakapoona watu wameanza kulazimisha kupokea alama ya mnyama, na ndio tupo kwenye, sio kwamba tunategemea, ndio tumeshaanza. Hii ni tunasema hizi ni stage za mwanzo mwanzo, au hizi ni hatua za mwanzo mwanzo, huko tunaelekea, kwa sababu hili liibilisi, unajua liibilisi li shetani lilipomfuata Eva kule bustani ya Edeni, lilianza eti Mungu, yaani linaenda polepole, na ndio sasa hivi yanachokifanya. Unaona, yanaenda polepole kwa sababu huyu Esau au hawa waovu au maibilisi wakifanya tule tuwalazimishe tu watu kuchukua, watakutana na kwa sababu kila mtu, at least kila mtu hapa duniani anajua kwamba alama ya mnyama ni nini, lakini wanaenda polepole. Wameleta gonjwa, kwa sababu kuna gonjwa wewe utaogopa. Kwa hiyo lazima uchukue ile chanjo. Ukichukua chanjo lazima uchukue alama ya mnyama. Ukichukua alama ya mnyama lazima uchukue ule uthibitisho kwamba bwana, mimi nimeshamalizana na nyinyi, kwa hiyo niwe huru kuishi maisha yangu. Ndio maana Biblia inakwambia yoyote yule, ngoja tusome. Ndio maana Biblia inakwambia kwenye Ufunuo wa Yohana 13 13:16 inakwambia, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika kipaji cha nyuso zao. Awafanya, point ndio hiyo, awafanya. Kwa hiyo kutatokea kitu fulani ambacho kitawafanya watu wachukue alama ya mnyama. Na ndio hili gonjwa la tunaita la coronavirus. Hili gonjwa litawafanya watu wengi wachukue alama ya mnyama, kwa sababu wewe utakuwa umetishika. Na hii gonjwa la corona halijaisha. Kuna maambukizi ya 4, sijui kuna maambukizi ya 5, na kila ambukizi linakuja na mbwembwe zake. Kwa hiyo itafika sehemu maambukizi yatakuwa mengi mpaka utasema kwa nyinyi ambao hamna imani, ngoja tu nikachukue hii chanjo yao nimalizane nao. Na kwa watu ambao watakuwa wamebaki sasa hawataki, ndio watapitisha sheria. Sasa wewe ambaye hujachukua hii chanjo ya corona, tunaogopa ukichanganyikana na watu utawaambukiza. Kwa hiyo tunahitaji vithibitisho kwamba wewe umechukua chanjo ya corona. Ndio kinachoenda kutokea sasa hivi. Ndio maana ili uende Maka kuhiji unatakiwa uwe na kithibitisho umepokea nini. Hiyo nini hiyo inakuona. Hawafanya wakubwa watoto kwa wadogo. Msifanye kitu chochote hapa kwenye jamii ili muwe na uthibitisho. Ngoja niendelee. Kwa hiyo nisome labda utaelewa. Nakwambia naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa. Mpaka wakina Bill Gates watachukua chanjo. Unaona? Watiwe chapa katika mkono wao kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Hiyo inamaanisha tu usiweze kuwa sehemu ya jamii, kwa sababu kuuza na kununua kufanyaje? Unauza na kununua ili ufanyeje? Ili ule. Unauza na kununua ili ufanyeje? Ufanye mambo yako mengine kama kwenda Maka kuhiji, kwenda kanisani. Haya mambo yote yanaanza na kula na kuna nani. Usipoweza kufanya hivyo hauwezi kufanya kitu chochote. Na ndio imeanza hivi sasa, chanjo chanjo nini, chanjo chanjo chanjo. Usipokuwa na uthibitisho wa chanjo huruhusiwi kwenda sehemu, baadhi ya sehemu huko nje. Haya mambo yataongezeka. Ndio namna ambavyo Ibilisi anafanya mambo yake. Sasa hivi unayaona kwenye habari, hata huyasikii sometimes. Baadaye yatakuwa ni makubwa. Na ndio maana sasa hivi tunaingia kwenye kitu kinaitwa nini? Unaita nini? Pesa za kidigitali, pesa ambayo huwezi kuishika. Kwa hiyo hiyo pesa nayo itaambatanishwa na kile kithibitisho chako. Unaenda pale una scan. Nyinyi ambao hamtaki kuchukua vithibitisho kwamba wewe una chanjo, hamtapata kwanza hizo pesa za kidigitali, na hamtapata kila kitu, hamtapata chakula, hamtapata kila kitu, hamtaweza kwenda kwenye mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo kwa nyinyi mnaosubiria mwisho baada ya miaka 200 ni wakati wa kuamka sasa hivi. Sasa ni wakati wa kuamka. Na tunaendelea nakwambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo ile 660, kuna watu wanafikiria kwamba 666 ni jitu ambalo litakuja kutawala dunia, linaitwa limpinga Kristo. 666 ni teknolojia ya kompyuta ndogo ambayo inaingizwa kwenye ngozi yako. Ile tutakuwa tunaweza kuiskani. Tukiiskani ile tunapata information zako zote, taarifa zako zote za chanjo, za nini, za wewe ni salama katika jamii. Wewe ukiwa mwizi wanakazima kale kanani kako unakufilia mbali huko. Kwa hiyo tuende tukasome adhabu ya wale watakaoichukua hii alama ya mnyama. Hakuna kutubu.
Wewe ukichukua alama ya mnyama, ndugu yangu, hakuna kutubu, ni moja kwa moja kwenye ziwa la moto. Tunasema na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa. Hakusema kwamba ukitubu utasamehewa, ambao hawatatubu ndio watakunywa hii mvinyo. Ukiipokea hii alama ya mnyama, haijalishi umepokea afu ukaenda kutubu. Anakwambia yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu itakayotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo. Kwa hiyo nyinyi wote mtakaopokea hii alama ya mnyama, haijalishi wewe ni nani, unaishi wapi, hakuna kutubu kwanza, kitu cha kwanza. Sio hivyo tu, na utaangamizwa katika kiberiti. Zile chariot na yale magurudumu ya moto yatakayokuwa yanakuja mle ndani, utasagwasagwa na kutupiliwa mbali huko. Hilo ndio ziwa la moto. Kwa hiyo kwa haya niliyoongea nitamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Hawa Bahashem Yahawashi Bahashem Kaka Dash. Mpaka wiki inayokuja.